Vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo iliyodondoka mezani ni hii hapa inayomuhusu Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikiwa siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Zari ambaye ni mzazi mwenzake Diamond, waliobahatika kupata watoto wawili wa kiume na wa kike. Basi Diamond ameweza kumkumbuka mzazi mwenzake huyo kwa kuposti picha yake na kuandika ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: A very special birthday to the mother of my beloved kids. Thank you for blessing me with two amazing and cute kids. And thank you for continue being a good mother to my kids. Trust me, no matter how crazy and a proud man you think I might be, but I'm always grateful and I do respect you for that. Why you have never heard or saw me on an interview talking about you, not even talking about my sad point of what happened to us, 'cause the kids you blessed me with mean a lot to me, and that is what made love, respect, and take you more than a brother, sister, or brother for life. May God bless you with long life. Happy birthday and more wishing. Huo ndo ujumbe aliyekuwa amemwandikia Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kikubwa alichomaanisha ni kwamba anamshukuru sana Zari na anamheshimu sana Zari kwa sababu kitu ambacho kikubwa kinafanya aendelee kumheshimu Zari ni kwamba amekuwa ni mama bora kwa watoto wazuri wawili aliompatia, lakini sio hivyo tu, ameendelea kuwa mama bora mpaka wakati huu. Hivyo ni kitendo ambacho kinamfanya Diamond aendelee kumheshimu Zari na kwamba hata kama ametokea kwamba amefanya interview, katika interview zake au interview yake yoyote hajawahi kumuongelea Zari. That means kwamba Diamond anamheshimu sana Zari and that was it. Huo ndo ujumbe ambao amemwandikia Diamond Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. So basi sisi tunafurahi kuona kwamba Diamond anaendelea kumheshimu Zari kwa kutambua kwamba ni mama aliyembariki watoto wawili, lakini sio kumbariki tu watoto wawili, ameendelea kuwa mama bora kwa watoto wake. Hivyo ndivyo alivyoandika. What's your comment kupitia ujumbe huu hapo? Unaweza ka drop chini hapo, then everything will be alright. Mimi naitwa Given Mashishanga, but stay watch Global TV kwa vipindi vingi na vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Lakini zaidi zaidi, don't forget to subscribe our YouTube channel Global TV Online. Lakini pia ile tuende sawa, endelea tu kutufollow pia kupitia kurasa zetu mbalimbali. Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Okay, asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Zari mama Tiffah hodari, hodari wa mapenzi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.